Halo, salamu alaikum. Vipi guys, hamjambo? Haya, leo natengeza milkshake yangu ya chia seeds. Hizi chia seeds huwa nzuri sana sana sana. Kuna mmoja amenitumia akaniambia tia chia seed utaenjoy sana, na kweli naam, nilikuwa sijawahi kuweka lakini niliweka kwa milkshake yangu, ilikuwa nzuri. Kama hapo nimechukua chia seeds zangu 2 tablespoon nikasoak kwa maji. Unazisoak kwanza ndo zifure, huwa zinafura ukiziweka kwa maji, zikikaa kama some minutes. Haya, unatia katika jagi lako. Haya, unachukua milkshake yako kile kiwango unachotaka, maana hii milkshake ndo sukari yako. Unaweka maziwa yako fresh milk, hii ni fresh milk. Unakoroga vile unavyoweza, yani chia seeds zako ziingiliane vizuri na maziwa na milk, na Pepros yako. Hii Pepros ndo sukari yako ambao utakayotumia katika milkshake yake, yani ndo sukari kwa ufupi Pepros. Watu wengi wanauliza patikana wapi? Supermarket, ukienda any supermarket utawapata, ama maduka yale ya Somali yale ya kuuza vitu pale marikiti utapata Pepros. Hii Pepros ndo sukari yako unatumia kwa milkshake. Mashallah, milkshake yetu ilikuwa nzuri nzuri nzuri, yani ilikuwa so yummy. Tumia maziwa fresh, usitumie long life. Long life si nzuri kwa milkshake. Tumia maziwa fresh ya kama ya dukani mwenyewe. Haya, yawe baridi, uweke baridi, yani yashike baridi, ndio utaenjoy milkshake yako. Yangu leo nimetia chia seeds. Shukran sana kipenzi changu kuniambia nitumie chia seed, nitaenjoy. Mashallah, ilikuwa nzuri, so yummy yummy yummy. Yani milkshake ilikuwa imeenda shule hiyo, swadakta. Mwaiona hiyo milkshake jamani, raha ya milkshake iwe na baridi, utaenjoy sana.